Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante.
Okay, bwana, karibu tena na hii ni Bongo Choice. Kama bado usikuja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka neno subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu, habari kali zinazofanya poa kabisa mitandaoni na zinazotrendi ile balaa. Bwana, tunafahamu tangu Harmonize aweze kujitoa Konde, aweze kujitoa amini WCB na kuingia katika lebo yake rasmi inayofahamika kwa jina la Konde Boy, kumeweza kuzuka maswali mengi, na kitu ambacho kimeweza kusadikika ni kwamba nikiashiria kwamba wasanii wa WCB hawatoweza kukaa moja kwa moja WCB. Lakini pia katika interview, exclusive interview iliyofanyika Wasafi Radio pale, ambayo kipindi hicho kilikuwa live kabisa katika channel ya YouTube cha Wasafi Media, kipindi cha The Switch, Diamond Platnumz aliweza kufunguka kwamba msanii Rayvanny na yeye yuko katika mikakati ya kuzindua lebo yake, na kitu hichi watu wengi waliweza kushangaa na kutamalaki kwamba huenda msanii Rayvanny akajitoa katika lebo ya WCB, na watu wengi wameweza kuweza kushabirisha haya maneno kwamba Rayvanny je, akitoka WCB itakuwaje? Vipi kuhusiana na Lavalava Busy na vipi kuhusiana na Mbosso pamoja na Zuchu pamoja na Queen Darleen? Wewe unalichukuliaje ile? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii ya wasanii kutengeneza lebo zao, huenda ikawa ndo chanzo cha wao kujitoa katika lebo yao kuu ya WCB. Sina la ziada tu zaidi ya kuomba kama utakuja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele, utakuwa umetisha zaidi. Asante, I'm out, ciao.